Ndoa ni jambo ambalo lina mvuto na matokeo yake katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Hivyo basi inawapasa vijana ambao wanatamani kuingia katika ndoa kuweza kufikiria kwa kina mno, wakianza kupanga na kuweka mkakati wa kufahamu anataka awe na ndoa ama familia ya namna gani. Kwa namna hiyo inampaswa akae atulie na kufikiri jambo hili la pekee ambalo linahitaji uangalizi na utulivu wa hali ya juu, likihusisha uwepo wa Mungu katika kuamua jambo hili. Na kwa namna hiyo kijana anapaswa fikiri kwamba yeye anataka awe na familia ya namna gani. Ni lazima aiweke kichwani, ni kana kwamba anachora picha ya kuonesha hii ndiyo familia ambayo anapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo kijana, cha kwanza ni lazima afikiri familia ambayo anataka kuwa nayo iweje, ionekaneje, ndipo aingie katika ndoa. Lakini pia kijana anapaswa kutumia uangalifu mwingi wa kina kuchunguza kila tabia. Kila tabia lazima iweze kuchunguzwa kwa uangalifu na kwa uadilifu, lakini pia na kwa umakini wa hali ya juu kuweza kutambua na kugundua tabia ya mwenzi ambaye anamtazamia kuwa ndiye atakayekuwa miongoni mwa familia ambayo anaenda kuianzisha. Kwa namna hiyo, kila tabia ni lazima ipimwe na kila tabia lazima ichunguzwe kuonekana ya kwamba inafaa kabla hajasema ndio nakubali wewe kuwa mme wangu ama nakubali wewe kuwa mke wangu. Ni lazima kila tabia ichunguzwe na kila mmoja aweze kukubali kila ambacho anakihitaji. Lakini Biblia pia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema. Haishii tu kusema hivyo, lakini pia inasema amepata kibali kwa Bwana. Lakini pia Mithali 31 na ule mstari wa 10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mstari wa 12, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Ukienda mstari wa 26, neno la Mungu linasema, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Kitabu cha Mithali kinamrekodi mwanamke kuwa na tabia hii njema, kuwa na hii na tabia njema. Kwa namna hiyo, kijana ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa anapaswa kuwa makini mno na kujiridhisha kwa kila tabia na hulika ya mtu ambaye anapaswa kuingia naye. Leo nimekuandalia somo la pekee ama jambo la pekee ambalo tutaweza kuzungumza mimi na wewe, na imani ya kwamba Mungu ataweza kukusaidia kama upo kwenye matazamio ya kuingia kwenye uchumba ama kuingia kwenye ndoa. Yapo mambo saba ambayo kwa kweli yatakusaidia kufanya uchaguzi sahihi. Nayo ni mambo saba ya kuangalia kwa mke anayetazamiwa. Leo tutazungumza ni mwanamke yupi ama binti yupi ambaye ana sifa za kuwa mke wa mtu. Jambo la kwanza, kijana wa kiume ni lazima ufikirie na utafakari na kudhibitisha ya kwamba huyu binti ambaye unatarajia kuingia naye kwenye ndoa, ujue, uwe na hakika ya kwamba ataleta furaha. Hili ni jambo ambalo unapaswa kulithibitisha we mwenyewe ya kwamba je, ataleta furaha nyumbani mwako?
Ataleta furaha kwa familia yako, lakini pia ataleta furaha ikiwezekana hata kwa ukoo wako, ama anaweza akaleta huzuni. Ikiwezekana hata wewe mwenyewe baada ya kumwoa anaweza kusababisha kuvunja mahusiano ya ukaribu ya wewe na familia yako ambayo alikuwa ni mahusiano mazuri kabisa. Ni kwa sababu ya matakwa yake ya kutaka kutimiza anasa zake na matakwa yake na kile anachokitaka yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima ufahamu ya kwamba huyu ambaye natazamia kuingia naye katika ndoa kwa kweli atanipatia furaha mimi binafsi, familia yangu, ataweza kukufanya kuwa na furaha na si mtu wa sonona. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24, Mwanzo 24 na ule mstari wa 67. Kuna maneno hapa ambayo tunaweza tukasoma. Mwanzo 24 mstari wa 67, neno la Mungu linasema, Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Unajua, Isaka anapokuwa anaoa mama yake tayari alikuwa amefariki. Alikuwa katika wakati mgumu wa machozi na maumivu ya kukumbuka mama yake kipenzi. Lakini katika hali hiyo yote ndipo Isaka anaoa, na kwa kweli anapomuoa Rebeka, Biblia ina taarifa ya kwamba akamweka kwenye hema ya mama yake ambaye ni Sara, lakini pia akamtwaa, akamweka na akampenda huyu mwanamke, lakini pia akafarijika. Isaka alifarijika kwa uwepo wa Sara. Kwa hiyo kijana, ni lazima ujue na hakika ya kwamba yule ambaye unaenda kumwoa atakuwa faraja kwako na kwa familia kwa ujumla. Lakini jambo la pili ni lazima ujue ya kwamba ni mwangalifu. Je, ni mwangalifu huyu ambaye unadhani ndiye? Ni mwangalifu? Anaweza akawa mwangalifu kwa mali ambazo Mungu atawajalia kuzipata? Je, yeye mwenyewe ni mwangalifu kwa vitu vyake yeye mwenyewe ambavyo anavyo hata kabla hajaolewa? Ni uangalifu wake ukoje? Kuanzia kitu kidogo hadi kikubwa. Isije ikawa ni kwamba si tu kwamba baada ya kumwoa si tu kwamba baada ya kumwoa ana uwezo wa kutapanya hata vile ambavyo alikuwa navyo, lakini pia anaweza akatapanya hata vitu ambavyo wewe mwenyewe tayari umeshajiandaa na vipo, na mwisho wa siku akavitapanya kwa anasa zake na kwa matakwa yake, na mwisho wake majonzi yakaendelea kuonekana na kuona ya kwamba huyu mke kumbe hakuwa mke sahihi, nilikosea. Kwa hiyo ni lazima udhibitishe na kuwa na uhakika ya kwamba huyu ambaye unadhani ndiye basi ni mwangalifu kuanzia kile kilicho kidogo hata kikubwa. Lakini jambo jingine, mwenendo wake ukoje wakati huu? Mwenendo wake ukoje? Tabia yake ikoje? Tabia yake ikoje? Mavazi yake yakoje? Anavaaje? Anaonekanaje? Maneno yake yanayozungumza yakoje? Maneno yake yakoje? Lakini pia marafiki alio nao ni wa namna gani? Wanapendelea kuvaavaaje? Mwonekano wao, anatumia muda mwingi katika jambo lipi? Nini anachokipendelea? Muda mwingi anatumia kufanya nini? Anatumia kufanya nini? Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kulifuatilia mwenendo wake, kwa sababu mwenendo pia utakuwa na matokeo kwenye ndoa. Na kama atakuja aidha anavaa hovyo, mwonekano wake ni wa ajabu, maneno yake ni ya hovyo. Nilikuwa na siku moja kwenye mitandao ya kijamii nikaona bango fulani, wazee wameenda kuelewana mahali, na wanapoenda wakawa wameshindwana swala la mahali. Wale wazee wakawa wanaondoka kwenye ile familia, wakaanza kuongea, hata kama tusipooa binti yenu, kwa sababu binti mwenyewe ukimuita anaitika woza. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba ni kituko cha, ni jambo la kuchekesha kiukweli, na mimi nilicheka baada ya kuona lile bango lilifurahisha. Wazee wanasema binti mwenyewe ukimuita anaitika woza. Ujue ndicho kizazi ambacho tupo leo. Kwa hiyo binti lazima awe na tabia njema, maneno yake anavyozungumza yazungumzwe kwa staha na kwa heshima.
Akijua pia haijalishi anazungumza na nani, lakini lazima kijana wa kiume uwe umejihakikisha ya kwamba binti huyu ana tabia njema na nasia njema katika mwenendo wake wa tabia na mambo mengine. Lakini pia jambo la nne, kijana lazima ufikirie anacho kitu chochote anachokitegemea. Uwajibikaji, ana chochote ambacho kwa sasa anakitegemea. Ana shughuli gani? Simaanishi ya kwamba awe ana kazi ama ameajiriwa, simaanishi awe na cheo. Ninachomaanisha ni kwamba ana chochote ambacho kinamsaidia kumwingizia mahitaji yake, kinamsaidia katika kutimiza mahitaji ambayo madogo madogo ambayo anayahitaji wakati bado hajaolewa. Bahati mbaya ni kwamba leo vijana ndio ambao wamekuwa wahudumiaji. Mtu yuko kwenye urafiki ama kwenye uchumba, ndiye ambaye anakuwa anahudumia, ndiye atakayenunua nguo, ndiye atakayenunua viatu, atakayenunua nguo za ndani, ndiye atakayemhudumia katika bando la mtandaoni. Atakuwa na bando la maongezi. Yaani hata wakati fulani huyu binti anapokuwa ameugua, kijana huyu ndiye ambaye ataambiwa, bebi, unajua leo hali yangu haiko vizuri, ninaumwa. Ukimwambia nenda hospitalini, sina pesa. Ukimuuliza wazazi umeongea nao? Ah, bado, ninaomba unisaidie wewe. Kwa hiyo kijana huyu wa kiume anabeba majukumu ambayo kwa kweli haikuwa ni majukumu ya mzazi, ya baba yake na mama yake na walezi ambao wanao, yalikuwa ni majukumu yake, lakini kijana huyu anabeba. Kwa namna hiyo, kijana ambaye unahitaji kuoa ni lazima uangalie kwa sasa huyu binti kabla hujamuoa anajishughulisha na nini. Unajua Rebeka kipindi anaolewa na Isaka, yule mjakazi alipoenda akakutana naye kisimani, yule binti Rebeka, yule binti akaombwa maji na akaanza kuchota maji na anachota kwa kutumia kamba, na kisima kilikuwa kirefu. Unajua pale alikuwa anapima uwajibikaji. Kitendo cha kumnywesha huyu rafiki, lakini kunywesha ngamia wake, na unajua ngamia wanavyo kunywa maji mengi, ilipima namna ambavyo anawajibika. Alichota maji for several times, anaweka ndoo yake, anachota, analeta. Ilipima uwajibikaji. Kwa hiyo lazima kijana upime uwajibikaji wa huyu binti. Kwa sasa ana chochote anachokitegemea, ana chochote ambacho kinamuingizia kipato, kwa sababu kwenye ndoa kuna wajibu pia, kuna wajibu. Kwa hiyo lazima hilo ulielewe na ulifanye kwa namna hiyo. Usije ukajikuta kwamba unachukua binti ambaye hawezi kuwajibika kwa chochote, kama alishindwa kujihudumia yeye mwenyewe kwa kipindi hicho. Kwa namna hiyo utakuwa wewe mwenyewe unamhudumia kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa kweli rafiki, ni kwamba unatengeneza bomu, unatengeneza bomu, na hilo bomu litakulipukia ukiwa nalo ndani. Lakini jambo la tano, je, ni mstahimilivu huyu binti? Ni mvumilivu na mwenye bidii ya kazi au ni legevu, tepevu? Lazima kijana uhakikishie kwamba huyu binti kwa kweli ni mchapakazi, ni mstahimilivu, anastahimili. Nilisema ya kwamba kwenye ndoa si nyakati zote kutakuwa na furaha. Kuna nyakati ambazo zinaweza zikawa ngumu, aidha za kiuchumi au kwa mambo mengine. Kwa namna hiyo basi binti huyu anapaswa awe mstahimilivu. Kwa hiyo lazima umpime kuanzia akiwa bado hujamuoa, upime ustahimilivu wake ukoje, kifua chake kikoje cha kuweza kuweka na kutunza mambo magumu na kuweza kuyaamua, kuyaweza kuyaweka katika usahihi wake. Asije ikawa ni mtu ambaye kwa kweli hana ustahimilivu, hana uvumilivu. Ikitokea tu kidogo changamoto nyumbani, ndo wa kwanza kupeleka taarifa mtaa wa pili, nyumba ya pili, yani yeye ndiye wa kwanza kupiga simu kwa wazazi, kuongea hivi na hivi. Tunahitaji binti ambaye atakuwa mstahimilivu, ambaye anajua wajibu wake kama mama wa familia na kuweza kufanya mambo yote yaweze kwenda kwa uzuri. Kwa hiyo kijana wa kiume lazima utambue ya kwamba huyo ambaye uko naye sasa kwenye urafiki ama kwenye uchumba, je, ni mstahimilivu? Ataweza kutunza hata ndugu wakati ambapo pengine watakuwa wanahitaji msaada, aidha ni wagonjwa, kama wazazi wamezeeka, wanahitaji kuja kupata matibabu nyumbani kwako kwa muda mchache, baadaye watarudi. Anao ustahimilivu huo, anaweza akastahimili kuishi na watu wengine. Kwa lazima upime vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vya muhimu sana. Lakini pia jambo la sita, Je, upime anao uwezo wa kuadilisha watoto katika malezi bora? Lazima uangalie, ambayo tulisema kwamba mwenendo wake, mwenendo wake. Kwa hiyo lazima uangalie pia huyu kama akiwa mama ana uwezo wa kuadilisha, kuwafunza watoto tabia njema, wawe na sia njema, wacha Mungu, kuwaelekeza kwa Mungu. Isije ikawa ni mmeleta mwanamke lakini akawa hana uwezo, maarifa mazuri ya kuweza hata kulea watoto, kutunza watoto vizuri, na mwisho wake ikawa ni changamoto. Badala ya kuona ya kwamba umepata mtu ambaye ni msaidizi, kwa kweli ukawa umepata bomu ambalo kwa kweli linakuwa linakujeruhi kila itwapo leo. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika wa kwamba kwa kweli huyu ana sia nzuri na mapenzi mazuri na tabia yake ni njema na anaweza akadilisha watoto kama Mungu ataweza kutujalia kutupatia kama zawadi tu ya pekee kama wanandoa. Lakini jambo la saba na la mwisho ni hili, ni lazima uangalie tabia ya wazazi wake, hususani mama. Kijana wa kiume kwa huyu binti ambaye unadhani ndiye, unapaswa kuangalia na kufuatilia wazazi wake, tabia zao zikoje, hasa mama, kwa sababu mara nyingi wadada wanakuwa na tabia wanazichukua ambao ni tabia ya mama. Kwa namna hiyo unapaswa kuangalia mama tabia yake ikoje, mwenendo wake ukoje. Lakini pia unapoangalia hivyo tabia ya mama, lazima uchunguzi uangalie pale nyumbani msemaji mkuu ni nani. Unajua kama baba ndiye mama anampa nafasi mama kuwa kichwa cha familia, kuwa msemaji na mtu wa kuweka mambo vizuri, yani anaheshimu mume wake. Bila shaka huyu dada ambaye unadhani ndiye mke wako sahihi, akiwa mama yake ana hiyo tabia ya kumheshimu baba, kujali kuwa baba yuko, baba anapaswa kuheshimiwa, huyu dada pia atatoka na tabia hiyo hiyo na atakuja nayo kwako. Lakini kama mama atakuwa na tabia ambayo si njema, labda tu basi neema ya Mungu iweze kumuongoza na kumsaidia asiweze kurithi tabia ambazo mama yake amekuwa akizitenda kwa baba yake. Kwa hiyo kama utabahatika kuona huyu dada ana tabia njema na tabia ya mama iko hivyo hivyo, basi unaweza ukamshukuru Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo kijana ambaye unatamani kuoa, mambo haya saba ni ya muhimu ya kuzingatia, ambalo tumesema jambo la kwanza ni lazima uwe na uhakika ya kwamba huyu unaenda kumwoa ataleta furaha nyumbani kwako, lakini pia atakuwa ni mwangalifu, atakuwa mwangalifu kwa mali zako, hataweza kutapanya. Lakini pia mwenendo wake ukoje? Mwenendo wake ni mzuri, mwenendo wake, siha yake, maneno yake, mavazi yake, mwonekano wake na nidhamu yake jinsi ilivyo. Lakini pia lazima uwe na uhakika ya kwamba ana kitu chochote ambacho anajihusisha nacho, ni mchapakazi, ambayo tunaona kwenye kitabu cha Mithali 31 mstari wa 22 pia inasema hali chakula cha kivivu, lakini mstahimilivu na anao uwezo wa kuadilisha watoto katika tabia njema, na mwisho lazima uangalie tabia ya wazazi wake, hususan tabia ya mama. Mungu akubariki kijana. Ikiwa ndio umekaribia siku chache unataka kuingia kwenye ndoa, basi endelea kuweka haya vizuri na ukumbuke ya kwamba uchumba unaruhusiwa kuvunjwa, lakini ndoa haivunjiki. Kwa namna hiyo basi, fanya utafiti na upembuzi yakinifu kujua ya kwamba huyu ndiye mke sahihi, isije kuwa yule ambaye ulidhania ndiye, uliyezani ndiye dhahabu, ikaje ikaonekana kuwa sio yenyewe, ni madini mengine kabisa ambayo hata hayana thamani yoyote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Mungu akujalie kijana unayenisikiliza kuweza kuyatafakari haya na kuyaweka katika utendaji, ukijua ya kwamba ndoa inahitaji uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu ni taasisi ambayo Mungu alianzisha kutupima kama tunaweza tukawa na tabia yake, kwa sababu ndoa inapima tabia ya hawa wanandoa, wanapimwa kama wanaweza wakawa na tabia ya Yesu, na tabia ya Yesu lazima idhihirike katika ndoa. Kwa hiyo usiharakishe mpaka ujihakikishe ya kwamba huyu ni kweli ndiye ambaye anafaa. Usipuze, kwa sababu kupuza na kuingia kichwa kichwa lazima yatakukuta, na ukishayakanyaga basi hakuna namna, ni lazima uweze kutembea nayo kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu aweze kukujalia na Kutafakari haya na kugundua ya kwamba usije ikawa ni upendo wa juu juu tu. Mihemko lazima iwekwe pembeni na Mungu abaki kutukuzwa kama jinsi ambavyo amekusudia katika ndoa. Mungu wa mbinguni na akubariki na akujalie kuwa na mke bora na mwema, ili familia iwe nyumba ndogo, na hatimaye Yesu anapokuja mara ya pili ukatoe hesabu mbinguni ukisema, kundi hili dogo Mungu ulionipatia ndiyo hili, kwa neema yako umeniongoza na sasa nimewafikisha katika mji mtakatifu. Mungu akubariki.